Moja kati ya mitifuano ambayo inaendelea this time around katika mitandao ya kijamii, most especially katika mtandao wa Instagram, ni ule mtifuano ambao unamhusu mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, wengi wakipenda kumuita Jeshi Tembo Teacher. Namzungumzia mtu mzima HARMONIZE CEO kalebo ya Konde Music Worldwide, lakini mtifuano upo kati yake pamoja na bosi wake wa zamani, namzungumzia mtu mzima DIAMOND Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita wakipenda kumuita DIAMOND Platnumz, na wengine wakipenda kumuita Nasib Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, wengine wakipenda kumuita Sadala pia. This time around kuna mtifuano mkubwa ambao unaendelea na nitapenda nikusogeze nao bila kuacha neno hata moja from A to Z, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifanye mwishoni mwa video hii, usisahau kudropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na kwamba tashajiunga na familia yetu ya media na zile mfuata zote kali ambazo tumekuwa tukizi unlock, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Eh bana, si mara ya kwanza mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar pamoja na mtu mzima DIAMOND Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasib Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Si mara yao ya kwanza kuweza kutifuana katika mitandao ya kijamii, na mitifuano hii imekuwa imeendelea either direct au mingine imekuwa ikiendelea indirect. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni this time around mtifuano mkubwa unakuja kati ya mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar kuweza kumjibu DIAMOND Platnumz, na hii imekuwa ni kwenye upande wa miili yao, yani upande wa kutengeneza body and all that. As we all know, this time around mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi amekuwepo na maneno maneno ambayo wanasema mara mchizi siku hizi amekuwa na kitambi, lakini last time watu walimtetea wakasema mpaka Davido mwenyewe, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya poa Afrika nzima, bado na yeye ana kitambi. Sasa iweje HARMONIZE akose kitambi? Lakini as we all know, mtu mzima HARMONIZE this time around yuko NEWYORK nchini Marekani kwa ajili ya show yake ambayo inafahamika kama One Africa Music Fest, ambapo atapanda jukwani mapema hii leo. Sasa mtu mzima DIAMOND Platnumz amepost picha ambayo inamuonyesha akiwa anafanya mazoezi, lakini muda mchache baadaye mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar na ameamua kumjibu DIAMOND Platnumz kwa njia nyingine, na yeye pia amepost picha, I mean amepost video kupitia katika Insta story yake, na location ilikuwa inasoma NEWYORK USA, na yeye anaonekana kuvimba kufanya mazoezi. Ndio that watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar huenda ameweza kufanya hivyo kuweza kumjibu mtu mzima DIAMOND Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Sasa hatujaweza kujua kitu gani ambacho ameweza kukijibu mtu mzima DIAMOND Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga, lakini as we all know, mtu mzima DIAMOND Platnumz this time around ana plani kwenda kufanya tour yake nchini Marekani, na si tu tour yake nchini Marekani, bado pia DJ wake ambaye anafahamika kama DJ I mean RJ the DJ, wengi wakimfahamu kama Romy Jons, na yeye anapanga pia kwenda kufanya tour yake. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo umekuwepo mtifuano kati ya HARMONIZE pamoja na DIAMOND kwenye upande wa mazoezi wa miili yao, lakini pia kwenye upande wa hizi shows ambazo wamekuwa wakizifanya. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku kadhaa zilizopita, nazungumzia siku ya tarehe 24 Septemba 2021, record label ya NLM kwa maana ya Next Level Music ambayo iko chini ya msanii Rayvanny Vanny Boy Toy la Kichina, wengi wakipenda kumuita Raymond Mwakyusa, ambaye pia yuko sandi chini ya WCB Wasafi ya mnyama mkali DIAMOND Platnumz King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. This time around record label hiyo ilimtambulisha msanii kutokea katika record label hiyo na ilimtambulisha siku ya tarehe 24. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kuna mtifuano mkubwa pia ambao unaendelea kati ya msanii huyo pamoja na msanii ambaye ametambulisha na record label ya Konde Music Worldwide. Inazungumzia msanii Chidi, mmoja kati ya wasanii ambao limeguka kutoka katika record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Sasa mtifuano ni mkubwa pia huko YouTube, lakini kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba msanii wa Rayvanny ameshindwa kuingia kwenye trending tabu hapa nchini Tanzania kutokana kwamba video yake ambayo inafahamika kama Nenda ameiachia siku mbili zilizopita imepata likes 10,000, dislike 209, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Mac Voice ambayo ina subscribers 41,000, imedondoshia zaidi ya comments 1800.
huku ngoma hiyo ikiwa imetazamwa na watu 113,000. Ngoma hiyo inafahamika kama Nenda, ni moja kati ya video ambazo amezitoa siku mbili zilizopita. Lakini ngoma ya msanii Cheed ambayo iko signed chini ya record label ya Konde Music Worldwide ambayo inafahamika kama Wandia, video imeachiwa siku moja iliyopita, imekaa namba 7 on trending for music, imepata likes 10,000, dislike 379, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Cheed ambayo ina zaidi ya subscribers 100,000. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo kuna mtifuano mkubwa, na this time around kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea vikikinzanisha record label ya WCB Wasafi pamoja na record label ya Konde Music Worldwide. Inazungumzia record label ya Konde Gang ambayo iko chini ya mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahali yule itimeka wa ngoma ya Teacher. Sasa in case you don't know, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahali mapema ile ataweza kupanda katika jukwaa la One Africa Music Fest huko New York, na ataweza kuwapalaa wakazi wa pale, na hii itakuwa ni mara ya pili kwa mtu mzima Harmonize kuweza kutuwakilisha kama Tanzania huu mwezi Septemba katika matamasha makubwa, ambapo as we all know mtu mzima Harmonize ilikuwa ni siku ya tarehe 23 Septemba 2021 aliweza kuiwakilisha Tanzania vyema katika tamasha la Afro Nation Festival, moja kati ya matamasha ambayo yalifanyika Las Vegas, na ni moja kati ya matamasha ambayo yaliweza kuwakusanya watu wengi, na mpaka this time around kile ambacho alikifanya ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kurejelewa na mashabiki kutokea ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Sasa this time around we are waiting for Harmonize aweze kutuwakilisha vizuri kupitia katika tamasha la One Africa Music Fest, huku akiungana na wasanii wenzake kutokea hapa hapa Afrika. Nazungumzia wasanii kama akina Tiwa Savage, nazungumzia wasanii kama akina Mr Flavour na wasanii tofauti tofauti ambao akina Olamide, na wasanii wengi ambao wamekuwa wakifanya poa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na pamoja na Afrika kwa ujumla. Ataweza kuungana nao na kuweza kufanya bonge la show, na hii itakuwa ni Coney Island Amphitheater Brooklyn, New York, na hii itakuwa ni siku ya leo usiku tayari. Kwa hiyo mtu ambaye yuko New York, kama hujapata tiketi kidogo utakuwa unakosea. Fika pale uweze kupata burudani kutoka kwa watu tofauti tofauti, mpaka mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahal. Sasa nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni ukaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa color zinaita kwamba kama shilingi na familia yetu ya media na zile mfuatano zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Bana, sisi hatuonagi tabu kuweza kutoa shout out kwa wanetu ambao wamekuwa wakiweka comments zao kwenye comment section. Bana, mimi sitaona tabu kuweza kuwapa credit zenu hewani wana ambao mmekuwa mkishow love kwenye comment section. Bana, shout out nyingi ziende kwa hawa wafuatao ambao naenda kuwapa shout out zenu hewani kwa sababu wamecomment. Shout out nyingi ziende kwa Daush Omi, shout out nyingi ziende kwa Motham Yahaya, shout out nyingi ziende kwa Rukia Idi Yanga, shout out nyingi ziende kwa RS Do Auto Workshop, lakini Kalisa Chalo na Mbudi Airtel, Emelini Ndaishimie, King Love Gangster ni watu ambao wameweka comment zao kwa comment section, lakini Swafia Mansuri ni watu ambao wameweka comment zao kwa comment section. Bana, sina mengi, lakini kikubwa ambacho nabidi kufahamu ni kwamba mimi na sign out. Boom shakara.